Naam, karibu tena mwanafunzi katika sasa matukio ya Chozi la Heri sura ya 10. Sura ya 10. Sura ya 10 inaanza katika ukurasa wa 129. Ukurasa wa 129. Kwa hivyo katika sura hii tunaona kwamba ni usiku wa manane. Kuna mja mmoja ambaye anaitwa Shamsi aliyevalia koti, Shamsi aliyevalia koti kuukuu kwa sababu ya umaskini. Alikuwa amebeba mawe mfukoni kwa sababu ya uoga. Amevaa koti na amebeba mawe kwa sababu ya uoga. Amelewa na anapiga kelele kama kawaida yake, lakini sasa maneno ambayo yanatokea katika wimbo wake ni tofauti na maneno ambayo yalikuwa yanatokea katika wimbo wake wa kawaida. Wimbo wenyewe sasa inasemekana leo hii ni mrefu na ni kama ngonjera na maudhui yake pia ni tofauti. Kwa hivyo katika wimbo wa Shamsi tunapata mambo yafuatayo. Katika wimbo huu wa Shamsi tunapata mambo yafuatayo. Kwanza, babake Shamsi anafanya bidii kwa kulima katika shamba ili atafute karo ya Shamsi. Baba anafanya kazi ya kulima ili atafute karo ya Shamsi. Hayo ni maudhui ya elimu na maudhui pia ya bidii katika kazi. Tena katika wimbo huu tunapata kwamba Shamsi anakunywa pombe ili kujilewaza kwa sababu ya shida alizo nazo. Kwa hivyo kuna maudhui ya ulevi. Ulevi. Shamsi anakunywa pombe ili kujilewaza kwa sababu ya shida alizo nazo. Tatu, Shamsi anasema eti matajiri waliojaza matumbo yao wanamcheka na kumuita Bwana Dengelua. Kwa hivyo anapewa jina la lakabu pale kwamba ni Bwana Dengelua. Dengelua ni pombe ambayo inatengenezwa kutoka na maji ya miwa, yani molasses, pombe ya kiwango cha chini zaidi. Kwa hivyo hapo tunaona kwamba kuna maudhui ya umaskini na pia kuna maudhui ya utabaka, yani matajiri waliojaza matumbo wanamcheka kumuita Bwana Dengelua matajiri. Kuna maudhui ya utabaka ambayo inajitokeza katika wimbo wa Shamsi. Nne, Shamsi anaona uchungu kwa sababu wale wanaomcheka hawatafuti sababu ya ulevi wake ambao umempokonya utu wake. Kwa hivyo kuna maudhui ya utu. Maudhui ya utu ama ukatili. Ameingilia pombe na wanasema kwamba wanaomcheka hawajui kwa nini ameingilia pombe. Anasema kwamba katika jambo la tano kwamba Bwana Mabavu alikuja na kuwapokonya ardhi yao akitumia hati miliki bandia. Kwa hivyo maudhui ya unyanyasaji, akitumia hati miliki bandia. Sasa wao ni vibarua katika shamba ambalo lilikuwa la mababu wao. Kwa hivyo ni unyanyasaji na ukatili unajitokeza pale. Ukurasa wa 132 tunapata kwamba babake Shamsi alifanya bidii na alifanya kazi za sulubu ili kumpeleka Shamsi shule, maudhui ya elimu. Kwa hivyo Shamsi alihitimu kule shuleni. Baba alifanya haya akitarajia kuwa Shamsi angerudi kumsaidia ama kumuondoa katika umaskini. Kwa hivyo kuna maudhui ya matumaini katika maisha, matumaini katika maisha. Jambo lingine, watu wanapata kazi kikabila. Kwa hivyo kuna maudhui ya inaitwa unasaba, kazi kupeanwa kwa kinasaba, ama ufisadi katika ajira, ufisadi. Kwa hivyo watu wanapata kazi katika kazi kikabila. Shamsi alifanya kazi ya sulubu ili hali alikuwa amehitimu katika chuo kikuu. Nane ni kwamba Shamsi ni baadhi ya vijana ambao wanasoma na kuhitimu na shahada, lakini wanaishia kufanya kazi za sulubu na kupata mishahara duni. Wanaishi kwa mabanda. Walipogoma ili mshahara iimarishwe, walifutwa kazi. Nyadhifa za kupandishwa vyeo zilipopatikana hawakupewa. Walikosa lishe bora, wanapatiwa chakula ya misaada ambao ina sumu. Kwa hivyo unapata kwamba kuna maudhui ya ukosefu wa ajira na ukosefu wa lishe, mambo ya umaskini yanazidi pale. Pia Shamsi anatudhihirisha kwamba katika hoja ya 9 kwamba babake mzazi alifariki kwa sababu alikosa dawa kwa hospitali ya kijijini.
Anawauliza hao viongozi matajiri ni kwa nini hapakuwa na hospitali kijijini. Kwa hivyo kutowajibika kwa vitengo ama sekta fulani za serikali, maudhui ya kutowajibika. Wanatelekeza tu watu wanakufa. Hakukuwa na hospitali hapo karibu, tena hakukuwa na dawa. Ni ufisadi pia huo. Kwa hivyo anategemea Bihalua kuambua chakula. Bihalua ni mkewe. Shamsi ana mke ambaye anaitwa Bihalua. Kwa hivyo anategemea Bihalua kuambua chakula. Bihalua anafanya kazi ya sulubu ndipo apate chakula. Bihalua anafanya kazi ya sulubu ili apate chakula. Kwa hivyo Shamsi yeye analewa, anategemea mke wake alete chakula. Ridhaa ambaye alikuwa anamsikiliza Shamsi anasema kuwa Shamsi alikuwa amebadilisha wimbo wake, sasa ni mbolezi. Wimbo wa zamani ulikuwa wa majigambo. Kwa hivyo hapo awali Shamsi alikuwa anaimba majigambo. Mwanzo Shamsi alikuwa anajigamba juu ya elimu yake. Alijiona kama jogoo kijijini. Aliona kuwa kila mtu anamcha, yaani anamheshimu kwa sababu ya elimu yake. Alikuwa anajisifu kuwa hata akinywa pombe ya sumu haiwezi kumuua, maana yeye ni shujaa. Katika ukurasa wa 137 kuna tofauti kati ya maskini na matajiri. Ridhaa anaishi katika mtaa wa Afueni, yani sasa maudhui ya utabaka. Anaishi katika mtaa wa Afueni, mtaa wa matajiri ambao una nyumba nzuri, ambao unatengwa na mtaa wa Kazikeni. Naona hata jina tu Kazikeni, na daraja kubwa. Kwa hivyo kuna gap kubwa sana, kuna mwanya mkubwa sana kati ya matajiri na maskini katika mataifa ya bara la Afrika. Matajiri wanatajirika sana na maskini wanakuwa wahawinde kupita kiasi, yani maskini sana. Kwa hivyo mtaa wa Kazikeni ni wa maskini ambao wana nyumba mbovu. Shamsi anaishi katika mtaa huu. Kwa hivyo Ridhaa aliposhuhudia kuzaliwa kwa mjukuu wake wa mwisho na kuona kuwa Mwangeka na Apondi sasa wanaishi vizuri, alihamia mtaa wa Afueni ili kuanza maisha yake mapya ya huduma kwa jamii. Ikiwa angepata mke katika utu uzima wake, yeye anasema kwamba angefunga naye ndoa. Kwa hivyo haya ndio mambo ambayo Ridhaa pia alijaribu sana kuibua. Kwa hivyo katika hii sura ya 10 tukumbuka kwamba Ridhaa alienda akaanzisha kituo cha matibabu kinachoitwa kituo cha afya cha Mwanzo Mpya. Kituo cha afya cha Mwanzo Mpya. Hebu tueleze kidogo kituo hiki cha afya cha Mwanzo Mpya. Ridhaa alijenga kituo cha afya cha Mwanzo Mpya ili kusaidia walio na kipato cha chini. Alijenga kituo hiki pale kwenye ganjo walipofia jamii yake. Selume alikuwa mmoja wa wauguzi katika hospitali hii. Ni tofauti na hospitali ya umma alikokuwa anafanya kazi. Maana hapa ni afueni mara 100 ukilinganishwa na hospitali za umma. Hii ni afueni mara 100. Kwa hivyo mama mjamzito alilazimika unaona hii tumesema kwamba hiki kituo ina afueni mara 100 ikilinganishwa na hospitali za umma. Hebu basi sasa tuangazie hospitali za umma zilikuwa na matatizo gani? Hospitali za umma zilikuwa na matatizo gani? Ni vyema mwanafunzi uelewe mambo haya. Katika hospitali za umma inasemekana kwamba mama mjamzito alilazimika kununua mwenyewe glavu za muuguzi kutumia kumsaidia ajifungue, na huku zingizi. Zingizi ni ule uchungu ambaye mama anapata mara tu baada ya kuzaa. Inaitwa zingizi, sio usingizi, zingizi. Inasemekana kwamba huku zingizi la baada ya uzazi likimkaba, mama mwenyewe atafute glavu. Shida kubwa katika hospitali za umma, public hospitals. Kwa hivyo hakuna dawa za kuwapa wagonjwa ili kupoza uchungu. Hiyo tatizo la pili. Hakuna dawa za kuwapa wagonjwa ili kupoza uchungu, painkillers hakuna. Tatu, nguvu za umeme hukatika ghafla, na wale wanaofaa kushughulikia ama kulipia nguvu za umeme wametoweka, hawajulikani mahali wameenda. Tatizo la tatu ambalo lilikuwa pale. Tatizo la nne, Wagonjwa wanakufa kwa kukosa huduma za kimsingi kwa sababu wasimamizi wameziiba na kupeleka dawa kwa maduka yao ya kibinafsi, na tena wanaendelea kuuza pale. They have taken the drugs to their chemists. Sasa wanauza huko. Hiyo ni tatizo la tano ambalo lilikuwa katika hospitali za umma. Kwa hivyo pia kuna kuhimiza, hospitali za umma zinahimiza performance contract badala ya kuhimiza matibabu. Performance contract badala ya kuhimiza matibabu. Yaani watu wa sign tu contract na kufanya kazi, lakini hawashughuliki na matibabu. Dawa za polio pia zinauziwa maskini, wasiomudu hata lishe. Kwa hivyo lengo hili halitimizwi. Unauza mpaka dawa za polio ambayo inatakana iwe ni vaccination, chanjo ya bure. Tatizo lingine ilikuwa ni kutoa malengo kama kujenga vituo vingi vya afya, kusaidia walioathiriwa na ugonjwa wa ukimwi na saratani. Dawa zilizotengewa maskini zinanyakuliwa na matajiri. Unaona hayo pia tena ndio hayo. Dawa ambazo zimetengewa mambo ya ukimwi na saratani inanyakuliwa tena na matajiri. Selume aliajiriwa kama muuguzi mkuu naye katika hospitali ya Mwanzo Mpya. Aliajiriwa kama muuguzi mkuu naye Kaisari kama afisa wa matibabu. Kaisari pia ameajiriwa katika hospitali hii kama afisa wa matibabu. Ridhaa ana utu kwa kujenga kituo cha afya cha kisasa cha Mwanzo Mpya cha kusaidia raia na kuajiri Selume na Kaisari. Tumeona pale kwamba Ridhaa ana utu. Hebu tuangazie pia wagonjwa katika kituo cha Mwanzo Mpya. Tuangazie wagonjwa, maana pia waliangaziwa wagonjwa katika hospitali ama katika kituo cha Mwanzo Mpya. Meko ni mmoja wa wauguzi katika hospitali ya Mwanzo Mpya. Meko ni mmoja wa wauguzi katika hospitali ya Mwanzo Mpya. Na katika hospitali hii tunapata swala la ardhi, kwamba kuna mgonjwa mmoja aliyeletwa akiwa ameumizwa vibaya kwenye kichwa katika mgogoro wa ardhi. Katika mgogoro wa ardhi. Kwa hivyo hii mandhari ya Mwanzo Mpya inaibua swala la ardhi. Mandhari hii inaibua swala la ardhi. Alafu pia inaibua pia swala la pombe haramu. Vijana wa chuo kikuu wanaosomea uzamili wanajiingiza katika unywaji wa pombe haramu na kufariki. Kusomea uzamili, masters degree. People doing masters degree. Imagine, ndio wanakunywa pombe haramu ambayo inasababisha kifo chao. Wanalewa kwa sababu ya hali duni ya maisha vyuoni, hiyo ndio inafanya walewe. Mikopo na ruzuku inapewa watoto wa matajiri badala ya kupatia watoto maskini. Halafu pia wanalazimika kufanya kazi ya sulubu ili waweze kujikimu. Wanalazimika kufanya kazi ya sulubu ili waweze kujikimu. Kwa hivyo kuna msongamano vyuoni, alafu wanalazimika kulangua dawa za kulevya ugaibuni ili kujikimu. Hawa ni watoto wa university. Wana vitu ambavyo wanafanya. Msongamano hii imejaa vyuoni, wanafanya kazi ya sulubu ili waweze kujikimu, wanalazimika kulangua dawa za kulevya ugaibuni ili kujikimu. Na wengine wanatumia dawa za kulevya na pombe haramu kujisahaulisha kusambaratika kwa jamii zao. Yaani jamii zimesambaratika. Jamii zimesambaratika, sasa wanalewa ili wasahau mambo haya. Kulikuwa na mgonjwa pia aliyeitwa Kipanga. Kwa hivyo kupitia kwa Kipanga tunapata ushauri nasaha. Ushauri nasaha. Anapokea huduma za ushauri nasaha. Kwa hivyo Kipanga alipokea huduma za ushauri nasaha. Na alitumia pombe haramu iliyowaua watu 70, iliyowaua watu 70 huyo Kipanga. Alafu pia alianza kutumia akiwa kidato cha pili, na sababu ya kutumia pombe hii akiwa kidato cha pili ilikuwa ni kukataliwa na babake ambaye alisema kuwa yeye Kipanga hakuwa mtoto wake. Kwa hivyo Kipanga anatupatia habari hiyo. Katika ukurasa wa 143 tunapata kwamba baada ya kujihusisha na unywaji wa pombe haramu na kukaribia kufa, Kipanga anaokolewa na anaahidi kuwa angerudi shuleni na kuendeleza elimu yake ili kuboresha maisha yake. Kwa hivyo suluhisho ambayo inatoka hapa ni kwamba Kipanga anamsamehe baba yake mlezi na mamake waliomkana wakati aliwahitaji zaidi. Kipanga aliweza kuwasamehe. Tunaipata pia swala la malezi hapa. Tunapata swala la malezi kwamba Kipanga alikosa malezi mema na kuingilia ulevi. Kwa hivyo mtoto kupatikana nje ya ndoa inaweza kusababisha matatizo makubwa. Inafanya mtoto anakosa malezi yanayofaa. Pia kuna swala la elimu. Kuna swala la elimu. Anaahidi kuwa angerudi shuleni na kuendeleza elimu yake ili kuboresha maisha yake. Kwa hivyo mwanafunzi, ukipata swali kwa mtihani ambayo inakuuliza kwamba eleza umuhimu wa mandhari ya kituo cha Mwanzo Mpya katika kujenga maudhui ya riwaya, ibua masuala haya ambayo tumezungumzia, masuala ya ardhi, masuala ya pombe haramu, masuala ya ushauri nasaha, masuala ya malezi, elimu na kadhalika. Pia kulikuwa na mtu aliyeitwa Tuama, mmoja wa mgonjwa katika shule hospitali ile ya kituo cha Mwanzo Mpya aliyeitwa Tuama. Neno Tuama ni jina la kimajazi linalomaanisha kubakia ama kukwamia mahali fulani kwa muda bila kubadili jambo ama kushikilia msimamo fulani bila kubadilisha. Shikilia msimamo bila kubadilisha, anaitwa Tuama. Kwa hivyo Tuama yeye alipashwa tohara na wengine, lakini kwa bahati mbaya wenzake walifariki kwa kuvuja damu nyingi. Tuama yeye aliokolewa. Kwa hivyo wasichana katika jamii hii hutengwa wasipopashwa tohara. Wasichana katika jamii hii hutengwa wasipopashwa tohara. Wengine huolewa punde tu wanapopashwa tohara. Wasichana wengine waliopashwa tohara na Tuama waliaga dunia kwa sababu ya kuvuja damu nyingi. Kupashwa tohara pia hufanya wengine kupatwa na magonjwa mbalimbali. Hiyo lazima tuelewe kupitia kwa Tuama. Tuama alimuasi babake Bwana Maarifa. Ana kumsikiliza kumheshimu, alimuasi babake Bwana Maarifa na kujificha ili apashwe tohara. Bwana Maarifa ni mmoja wa wale wanaopinga upashwaji tohara kwa wasichana. Lakini Tuama anahofia sasa, anahofia kutengwa na wengine akijaribu kuwaasi swala la kupashwa tohara. Kwa hivyo yeye alijificha apashwe tohara ili aweze kukubalika kwa wengine. Jambo la nane ni kwamba ni mila iliyopitwa na wakati, lakini ni vigumu kuifutilia mbali. Hii mila ya upashaji tohara kwa wanawake imepitwa na wakati, inaitwa kwa Kiingereza clitoridectomy. Cutting of the clitoris ya wanawake. Hiyo ni tabia mbaya. Imepitwa na wakati, lakini bado ni vigumu kuifutilia mbali. Msichana anaweza kuendelea na masomo hata baada ya kupashwa tohara. Tunagundua mambo hayo kama anavyofanya Tamira aliyehitimu katika chuo kikuu hata baada ya kupashwa tohara. Kulikuwa na mgonjwa pia ambaye aliitwa Pete. Aliitwa Pete. Tunapata mambo gani kupitia kwa Pete? Tunapata kwamba Pete aliokolewa baada ya kujaribu kujiua pamoja na kitoto chake. Aliokolewa, hilo jambo la kwanza. Pili, Pete alihitaji ushauri na saha wa kumsaidia kukumbana na shida aliyokuwa nayo. Tatu, wauguzi wanawasaidia wagonjwa wengi sana. Wanaweza kuwasaidia kimwili, lakini hawawezi kuwasaidia roho zao. Hilo ni swala ambalo Pete aliibua kwamba wauguzi wanawasaidia wagonjwa wengi sana, wanaweza kuwasaidia kimwili lakini hawawezi kuwasaidia roho zao. Kumaanisha kwamba yeye alikuwa na matatizo mengi ya nafsi yake ambayo akina Meko, kina Selume wasingeweza labda kuponya. Swala la nne ambalo Pete anaibua ni kwamba katika umri wake wa miaka 11 alikuwa tayari amewapata watoto watatu na wanaume tofauti. Jambo la ajabu sana. Mtoto mdogo ana watoto watatu tayari na kila mtoto ana baba yake. Kwa hivyo maelezo ya Pete yanatokea mawazoni mwake. Haya mawazo ya Pete si kwamba alikuwa anasema moja kwa moja. Kumbuka kwamba anayasema katika mawazo yake akitazama hao wauguzi wawili. Tunapata pia swali la malezi kwamba wazazi wa Pete ni wazazi tu, walimzaa lakini kumlea ikawa vigumu. Kwa hivyo malezi mabaya. Mama yake hakumjali, bali kuungana pamoja na ndugu zake kuhakikisha kwamba Pete anaozwa ama anapelekwa kwa mume mapema. Tunapata swala la ndoa. Ndoa. Pete alizaliwa nje ya ndoa. Yaani ilitokana na mamake kuzini, na kwa hivyo alipelekwa kwa kina mamake ili alelewe huko. Mtafaruko katika ndoa ya wazazi wake ndio ilisababisha haya. Isemekana kwamba Pete hakuwa anafanana na babake. Swala lingine ambalo ni la nane ni swala la malezi. Pete alilelewa kwa shida na alikula shubiri nyingi maishani mwake. Mama alimtembelea mara kwa mara kuwasaidia na hiki na kile, lakini hakumpenda wala kumjali. Matatizo ya wasichana ndio jambo lingine ambalo linajitokeza hapa kwa huyu mgonjwa Pete. Matatizo ya wasichana. Pete alianza hedhi akiwa darasa la sita, yani periods akiwa darasa la sita, lakini alikosa kwenda shuleni hata wakati mwingine kwa wiki 2 kwa sababu hakuwa na sodo. Hakuwa na sodo, yani pads. Nyanya aliamua kumtengenezea sodo kutokana na vipande ama viraka vya blanketi. Uchafu na uchafu pale. Afya. Kuna swala la tohara pia. Pete alipopashwa tohara, mama na wajomba wake walimuoza kwa buda mmoja kama mke wa nne. Anaitwa Mzee Fungo. Kwa hivyo nyanya alijaribu kupinga ndoa ile, lakini hakuna aliyemsikiliza. Kuna swala la elimu. Pete alikuwa na hamu au kiu ya kusoma na kuhitimu. Nyanya alikuwa na maoni haya pia. Walijua kuwa akisoma angeishi maisha mazuri. Lakini anapokosa kusoma maisha yake yanakuwa na tabu baada ya tabu. Alifanya kazi duni za sulubu za watu wasiokuwa na kisomo cha juu. Hebu tuangazie maisha kwa Fungo. Maisha kwa Fungo, maisha ya Pete kule kwa Fungo, mzee Fungo ambaye alimuoa. Haya maisha yalikuwa ya kuchukiza. Waliishi, nasema kwamba aliishi kama ng'ombe aliyetiwa shemere na punda anayekaidi kusonga. Yaani alikuwa maisha ya taabu sana. Mzee Fungo alikuwa mnene, alinuka makwapa. Kulikuwa na wivu wa wake wenza. Alikuwa anachekelewa na wana wa yule mke wa kwanza, kuchekelewa tu. Yaani Pete alikuwa mtoto mdogo sana. Pete alichukia kuwa mwanamke. Na alichukia kuwa na mama anayejijali. Alichukia hata kitoto alichokuwa amekibeba. Mambo haya yalimsumbua sana akili. Mzee Fungo hakumjali Pete kabisa. Pete aliposema kwamba anaondoka, Mzee Fungo alimwambia kwamba aondoke na kitoto chake. Kwanza alimuita kile kitoto ati kijalaana, kijalaana. Kwa hivyo Pete alipoteza miaka 4 ya ujana wake. Poteza kabisa. Kwa hivyo tuangazie swala la kazi za sulubu katika sura hii ya 10. Sura hii ilikuwa ndefu kidogo. Kazi za sulubu. Kwa hivyo kulikuwa na ujira wa shilingi 200 kwa siku ambaye Pete alikuwa ameajiriwa. Ujira wa shilingi 200 kila siku. Fedha hizi hazikumfaa kitu, maana alitumia kwa mahitaji yake yote na ya kitoto chake. Alijifunza mizungu ya mji na kuanza kupokea zawadi ya pesa kutoka kwa wanaume. Wanaume wanakuja wanalala naye, wanampatia pesa. Hiyo ndio inaitwa mizungu ya mjini. Kwa hivyo pia Pete anajihisi kuwa mtu aliyekataliwa. Baada ya mwaka alikutana na Nyangumi na kuolewa naye baada ya miezi 3.
Tena kule kwa Nyangumi alipata mtoto wake wa pili na kufukuzwa pindi tu mke wa halali wa Nyangumi aliporudi. Kwa hivyo mtaa wanamoishi hutwa sinyaa. Alijaribu kukiavya kile kitoto ama kuavya ile mimba kwa vidonge mara 4, lakini ilishindikana. Na hiki kilichomlaza hapa katika hospitali alikipata katika shughuli za uuzaji wa pombe. Yaani mahali alienda kuuza pombe, hajui hata kitoto chenyewe babake ni nani. Maana pia alijaribu mara saba kukiavya, pia kile kitoto kilikataa kutoka. Kwa hivyo inamaanisha kwamba kule kwa danguro la pombe alikuwa analala tu na wanaume ovyo ovyo ili ajipatie riziki. Wasichana wangu, kama wewe ni msichana na unasikiliza habari hii inayoelezea, kujiokoa tu katika maisha ni kusoma. Ukikosa kusoma, mtoto msichana, utajihatarisha pakubwa. Utaishia katika kazi mbaya ya kuuza mwili wako, na mwisho utaangamia kwa magonjwa sugu na maisha yasiyofaa. Kwa hivyo Pete alikuwa ameamua kujiua. Maisha yalimfika kwenye koo sasa. Aliandika barua ya kumwendea nyanya yake na kumwachia jirani watoto wake. Kwa bahati nzuri aliokolewa. Suluhisho sasa hapa ilikuwa gani? Pete aliamua kuwa hangeenda kuishi maisha ya kujidhalilisha tena. Nia yake ni kubadilisha maisha yake. Kwa hivyo sura ya 11 ikaishia hapo. Sura ya 10 ya samahani, sura ya 10 ikaishia hapo, ndugu mwanafunzi. Sasa tumefika ukurasa wa 152. Tunakaribia kukamilisha riwaya hii, na unaona riwaya tamu, riwaya tamu, riwaya tamu kabisa. Chozi la Heri. Nilinyamaza tu kupata pumziko kidogo, niweze kumeza funda la maji, kisha tuendelee. Sura ya 11. Sura ya 11. Sasa hapa sura inaanza kwa kusema mawio ya leo yanaelekea kuwa na kiza kisicho cha kawaida. Ukurasa wa 153. Mawio ya leo yanaelekea kuwa na kiza kisicho cha kawaida, anajisemea kijikazi Sauna, huku akijipindua kusikiliza mlio wa king'ora unaosikika kwa mbali. Kwa hivyo sasa hapa ni Sauna anazungumza. Sauna tangu aibe watoto hatukuambiwa mengi kumuhusu. Sasa tunampata sasa hapa leo katika sura ya 11. Ana yepi ya kutuambia baada ya kuiba Dick na Mwaliko, nini kimejiri? Asubuhi na mapema Sauna alikuwa ameamka ili kumtayarishia mwajiri wake Bikangara kiamsha kinywa, lakini mwili wake una uchovu mwingi. Anahisi siku zake 40 zimefika. Anahisi yale maovu ametenda yamefikia kikomo. Hisia zake hazikulenga patupu, kwani askari walifika na kuwatia nguvuni. Sauna alipowatorosha Dick na Mwaliko, aliwaleta kwa Bikangara. Dick aliuzwa kwa Buda na akapewa kitita chake cha pesa. Mwaliko alikuwa angali mdogo, kwa hivyo aliishi pale ili akue ndipo hatima yake ijulikane. Kwa hivyo tunaona swala la unajisi hapa. Sauna swala la ubakaji ama unajisi, ubakaji. Sauna alinajisiwa na babake wa kambo Bwana Maya, akawa mjamzito. Mamake alishindwa kumuuliza Bwana Maya kwa sababu alihofia kutusiwa na kupigwa. Alikuwa mtegemezi kwa Bwana Maya baada ya babake Sauna kufutwa kazi kwa sababu ya ulevi. Mama alimwacha. Kumbuka babake halisi wa Sauna aliitwa Kero, Bwana Kero. Kwa hivyo alikuwa mlevi sana akafutwa kazi. Kwa hivyo mamake Sauna akamwacha. Alimwavya Sauna mimba, aliamua kuavya mimba ya Sauna na kumwonya asiseme lolote kuhusu jambo hili. Kwa hivyo Sauna nyamazie, akanyagie, acheze chini. Vijana wanaongea hivyo. Niambia Sauna, cheza chini bwana, huwezi aibisha baba yako.
Usiaibishe baba yako bwana, hata kama alikulima bwana, cheza chini, cheza chini. Sauna, cheza chini tafadhali. Kwa hivyo ikawa ni hivyo, ikawa ni hivyo maisha ya Sauna. Kwa hivyo tunapata pia jambo la nafasi ya mwanamke katika sura hii ya 11, nafasi ya mwanamke. Kitendo hiki kinafunua ukweli wa mamake Sauna kwamba alimtoroka Mzee Kero hata kabla hajafikwa na mauko. Pia Sauna alikuwa si mtoto wa Bwana Maya. Unapata pia kwamba hapa Sauna aliondoka nyumbani na kutafuta kazi za vibarua. Alifanya kazi katika machimbo ya mawe, kuwahudumia waungwana, kuuza pombe haramu, kuuza maji ya mineral water ambayo yalichotwa tu kwa vidimbwi bila kutiwa dawa. Unaona vile watu wanavyopata pesa kwa njia haramu, ufisadi, bila kujali afya ya watu. Kwa hivyo Sauna alikutana na Bikangara na kuanza kazi ya kuuza watoto. Alijifanya kuwa kijakazi mzuri ili aweze kupata imani ya waajiri wake na ili apate nafasi ya kuwaiba watoto ili kuwauza. Kwa hivyo kuna swala la ulanguzi wa binadamu hapa, mwanafunzi, unaona swala la ulanguzi wa binadamu. Walianza kuiba watoto na kuwauza. Alivyozidi kupata ndipo tamaa yake ilizidi. Waliingia mkondo mwingine wa kuuza wasichana na wavulana, wasichana kwenye madanguro na wasichana wengine na vijana kupelekwa ughaibuni kwa kuahidiwa kazi, kumbe ni kazi za kujidhalilisha kama kazi ambayo alipewa Dick. Kwa hivyo tunapata pia masuala kuhusu Bikangara. Bikangara alikuwa anaishi katika mtaa wa Gushi, mtaa wa kifahari, na Sauna na wengine ndio walikuwa makawala, yani agents, makawala wake wa mashinani. Agents wa mashinani huko. Bikangara na Sauna walifikishwa mahakamani na kupewa kifungo cha miaka kadhaa gerezani. Kwa hivyo kuna swala pia la haki za watoto. Mwaliko alikuwa ameshuhudia visa vilivyoitia utando ubongo wake hadi hakukumbuka chochote isipokuwa alikuwa na ndugu wawili, Umu na Diki. Alikuwa na mama ambaye hakuwapenda na baba alienda kwa Mungu, lakini alikuwa mzuri. Hivyo tu ndivyo mtoto Dick, nani Mwaliko alikuwa anakumbuka kwamba alikuwa na mama ambaye hakuwapenda na alikuwa na baba ambaye alienda kwa Mungu. Mtoto alikuwa anafikiria hivyo. Kwa hivyo kuna pia swala la shirika la misaada, shirika la misaada. Kuna kituo cha Benefactor ambacho ni kituo cha kulea watoto mayatima. Kwa hivyo Mwaliko alipelekwa kulelewa hapa baada ya kuokolewa kutoka kwa Bikangara na Sauna. Hebu tuzungumzie sasa katika sura hii ya 11 swala la Neema na Mwangemi. Neema na Mwangemi. Mwangemi alikuwa na utu na pia mawazo wazi. Alikubali yeye na Neema kupanga mtoto. Alimweleza Neema kuwa kupanga mtoto si udhaifu. Mawazo ya Neema, katika mawazo ya Neema yeye hakutaka jambo hili, lakini mwishowe alikubali na wakampanga Mwaliko. Ndoa yao ni ya mapenzi na ya kuelewana. Neema alikuwa anapata watoto lakini walikuwa na tatizo la sickle cell, na kwa hivyo wale watoto walifariki punde tu walipozaliwa au wakati mwingine kabla ya kuzaliwa. Jambo la tatu ni kwamba Neema alisimulia vile alipoteza mtoto wake baada ya kupasuliwa kwa sababu mtoto huyo alikuwa na sickle cell. Mwangemi anamsihi wapange kitoto. Neema anakumbuka na kumsimulia kisa ambacho ilimsibu siku moja alipookota kitoto kwenye biwi la takataka, na badala ya kukichukua kukifanya kiwe chake alikipeleka katika kituo cha watoto cha Benefactor. Kwa hivyo mji tunapata kwamba ni mchafu, ule mji ni mchafu. Neema alikuwa anafanya kazi kama hasibu mwandamizi katika hazina ya kitaifa. Kwa hivyo hangeweza kufika kazini akitumia gari lake kwa sababu ya msongamano wa magari na kukosa mahali pa kuliegesha. Kwa hivyo alipitia Alipitia njia ambayo kwenye njia yenyewe ndipo sasa alipata dimbwi la takataka. Kwa hivyo msongamano wa magari na adha kubwa ya kuegesha magari ndio kitu ambacho kilimsumbua pakubwa. Kwa hivyo kwenye viambaza vya majengo mzee ambapo ofisi yake ilikuwa, kulikuwa kumehimili kila aina ya takataka. Kwa hivyo unaweza kuona uchafu uliokuwa katika mji ule. Kwa hivyo kulikuwa na maandishi ya matusi na michoro ya waheshimiwa mbalimbali katika mji ule, mji ambao hauzingatii unadhifu wote. Pia kulikuwa na michirizi ya mkojo na harufu mbaya na tope lisilokanyagika. Kwa hivyo pia kulikuwa na ofisi ya katibu mkuu wa Wizara ya Fedha ilikuwa mkabala na lima la takataka ambalo lilikuwa limeishi pale kwa miaka na mikaka. Neema alisikia sauti ya kitoto, watu walikuwa wanapita pale bila kujali. Mpita njia mmoja alimshauri asije kubeba mzigo usiokuwa wake. Katika ukurasa wa 161 tunapata kwamba swala la nafasi ya mtoto. Kwa hivyo mtoto kutupwa ama kutupwa kwa watoto kwenye takataka ilidhihirika, na kulikuwa na mwezi wa Julai, ulikuwa mwezi wa Julai ambapo baridi ilikuwa kali sana na watu wanatupa watoto kwa mwezi kama huo. Kwa hivyo kitoto hiki kilikuwa kimefungwa katika karatasi la sandarusi. Tunapata pia swala la uhasidi. Uhasidi. Mpita njia mmoja alimshauri Neema kuachana na kitoto hicho, kwani labda ni mtego wa kumuingiza katika tuhuma ya wizi ya binadamu. Kupitia kwake ndipo tunafahamishwa kuwa mahali pale watoto hutupwa na kujifia wenyewe, na huyo si mtoto wa kwanza. Very bad. Kuna pia swala la nafasi ya mwanamke kuuza kitoto na kisha kukitupa. Kuzaa mtoto sio kuuza, samahani, kuzaa kitoto na kisha kukitupa. Mwanamke anasawiriwa kama mtu asiye na utu kabisa. Askari mmoja alisema kuwa kuna njia za kuavya mimba au hata kutumia ili wasipate mimba. Hakuelewa ni kwa nini mtu kuzaa mtoto na kisha amtupe. Pia kuna swala la utu. Neema alikichukua kitoto kile na kukipeleka kituo cha polisi. Waliandamana na Neema hadi kituo cha watoto cha Benefactor, yule polisi. Kwa hivyo akahandover mtoto kule. Mtawa Cesarina alikipokea kitoto kile, alimuuliza Neema kama angependa kukipangiza. Neema alijiona kuwa alikuwa bado msichana na ingekuwa vigumu kukichukua, kwani hakujua namna ya kulea mtoto. Alikuwa mwanagenzi, yani mtoto mdogo. Mtawa Cesarina alimweleza kuwa hata wasichana walipanga watoto, wale waliokosa kupata watoto na hata walio na watoto wao huweza kupangiza mtoto. Kwa hivyo mtoto huyu alipewa jina la Riziki Immaculata. Mtoto alipewa jina la Riziki Immaculata. Wanaotaka kupanga watoto mara nyingi inasemekana kwamba wanahojiwa mpaka wathibitishe kwamba ni mtu ambaye anafaa ndipo apewe mtoto. Kuna swala la uwajibikaji. Sasa Neema na Mwangemi wamekubaliana, wameenda kwenye kituo hicho cha Benefactor. Neema alijuta kutompanga Riziki kwa kisingizio alikuwa na kazi nyingi, alihofu ukoo wa kitoto hicho. Sasa amesafisha nia. Swala la uwajibikaji, being responsible. Kuna swala la utu pia. Neema alikuwa na utu kwa sababu aliokota kile kitoto Riziki. Labda angemwacha pale angekuwa kitoweo cha mataya ya majibwa, yani majibwa koko, au kuambulia kichomi na kufariki. Kichomi ni ugonjwa ambao unaitwa pneumonia. Kichomi.
Kuna pia maudhui ya kupanga watoto yanajitokeza pale. Kwa hivyo walikaribishwa na mtawa Anastasia, walihojiwa na kuelezwa juu ya mtoto Mwaliko, waliamua kumchukua kama mtoto wao. Tuelewe kwamba kila binadamu anahitaji kuwa na mtoto, hata kama si wa kumzaa, hata awe wa kupanga. Watu wanapenda sana watoto. Hii ndilo jambo ambalo hukamilisha binadamu na kukamilisha familia. Kwa hivyo Mwangemi na Neema walikuwa na hamu kubwa ya kumchukua Mwaliko nyumbani. Mwaliko alimkumbusha binamu na rafiki yake Mwangeka. Mwaliko alimtazama Neema kwa hofu na mapenzi, lakini Neema alimtazama kwa tabasamu na mapenzi. Uoga wake uliyeyuka na akakubali kwenda nao nyumbani. Kwa hivyo Mwaliko alimuita Neema mama. Mtawa Anastasia alimwahidi Mwaliko angeenda kumtembelea mara kwa mara. Alimwahidi Mwaliko kwamba angeenda kumtembelea mara kwa mara. Mwisho mwisho hapo tunaona kwamba ukurasa wa 167 kwamba Neema akiwa anatokwa na chozi la furaha ama lile chozi likimdondoka, alimkumbatia Mwaliko kwa mapenzi ya mama mzazi. Neema alihisi kuwa mkamilifu. Alimwona Mwaliko kama mwenzi wake na cheko ambalo walimwengu wamekuwa wakimcheka sasa litakatika. Kwa hivyo swala la malezi ambayo linajitokeza hapa ni kwamba Mwaliko alilelewa na Mwangemi na Neema kwa tunu, tamasha na nidhamu. Tena Mwaliko alikuwa na nidhamu na heshima ya hali ya juu kwa wazazi wake, majirani na walimu, ishara ya malezi mazuri. Hilo ni swala la pili. Tatu ni kwamba Mwaliko alihitimu masomo ya kidato cha nne na kujiunga na chuo kikuu kusomea shahada ya isimu ya lugha, Good Child Upbringing. Malezi mazuri pia inahusisha kumsomesha mtoto. Nne, Mwangemi na Neema walijihisi wakamilifu na kujivunia malezi yao ya kumsaidia mtoto wa mwenzi wao. Kwa hivyo hayo ni mambo ambayo Mwaliko aliyaangazia. Mwanafunzi, hiyo sasa inafikisha sisi mwisho.